Hey, mambo vipi? Kwenye video hii tutaendelea tulipokuwa tumeishia, na nadhani tulikuwa tumefika hatua nzuri sana tu ambayo tunataka tuendelee hapa. Na kimsingi tulikuwa tumefanikiwa kufanya this portion of it aka kapati hapa juu na kuonyesha hii menu kwenye large screen. Kwenye video hii tutaangalia namna ya kuonyesha hii hapa menu kidogo tu, na tuweze basi kuweka mtu akibonyeza menu kwenye small device aweze kuonyesha na akirudisha iweze kupotea hiyo menu. Kwa hiyo nitakuja kwenye browser hapa, nitakuwa tayari, na kama unavyoona saizi nikibonyeza hakuna kitu kinachotokea, na tuko tayari sasa kuanza kufanyia kazi hiyo. Nitakuja kwenye editor yangu na kuendelea sasa. Na kumbuka tulikuwa tumeweka sehemu hii hapa ambayo tutakuja kuiendeleza sasa, na tunafanya kazi kidogo tu hapa kuonyesha hicho kitu kitafanyikaje. Kwa hiyo tutaendelea kutokea hapo kwa kuandika sasa background ya hii ile pop-up menu itayotokea tutafanya iwe white. Okay, yes, BG to white. Then pia tutasema overflow kuwa hidden, kwamba ule mstari ambao utatokea hata kama ime extend basi uwe hidden. Kwa hiyo ni div ile kubwa ambayo itakuwa ina manage. Lakini sasa tutakuwepo tuna div nyingine hapa ambayo tutataka ifanye kazi ya kwanza ku position hii pop-up menu ambayo itatokea. Kwa hiyo tulikuwa tuna relative, so tutaweka absolute position, lakini pia tutafanya top kuwa 0, yani iende juu kabisa, na tutasema insert position yake upande wa kushoto kuwa 0 pia, na pia nitasema padding kuwa 2, na nitasema transition. Kwa hivyo kuna transition kidogo hapa kwenye ile menu ambavyo inatokea, na nitasema kwa hivyo kuna transform, ile transition yetu iwe ni transform, lakini inatokea wapi? Basi origin iwe ni top, lakini itokee upande wa kulia. Kumbuka kule upande wa kulia ndipo menu ambapo imekaa, kwa hiyo nitasema origin top kuwa right, na pia kwenye medium device hiki kitu basi kisionekane. So hiyo ndo ilikuwa quick introduction kwenye hiyo hapo section, na unaweza ukaona kabisa vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza kwenye hii hapa. Kwa hiyo unatokea hapa ili animation itaanzia huku, transition itaanzia huku kuja huku ndani. Kwa hiyo ninaendelea hapo. Hatua inayofuata nitatengeneza div nyingine, na hapa nitaandika div na nitafungua class nyingine na nitaanza kuweka sasa sura ya ile kitu. Rounded itakuwapo ile div. Kumbuka, jaribu kukukumbusha kidogo hapa. Unaona hapa kuna kama ka rounded fulani hivi kako hapa. That's what we are aiming at. Kwa hiyo tutasema rounded kuwa large, lakini pia shadow kuwa medium na background kuwa white, na vile vile tutaweka ile ring kuwa moja. Pia ring, kumbuka tulifanya iwe black, lakini tukasema ring pia opacity yake iwe 5, na tumia zile zile features ambazo tumeziweka kule awali. Lakini pia tutasema overflow kuwa hidden at this particular case. Tutatengeneza div nyingine sasa kwa kuingia ndani hapa, na pia tutatengenezea class ambayo ndiko ambako tutaanza kuweka logo and everything. Sasa tunataka tuwepo tuna padding kuwa 5 na padding top kuwa 4, lakini vile vile tutatema flex, na nishazungumza kuhusu flex, how tuna position block element ndani ya element. Kwa hiyo lakini tutasema item kuwa center, na pia tuta justify kuwa between, which is very important, kwamba vitu ukisema justify between inaenda kushoto na kulia na katikati inaacha nafasi, hicho ambacho tumekiweka hapo. Kwa hiyo nitaendelea hapo kwa kutengeneza div ambapo nitataka kuweka image yangu, na kumbuka tayari kwenye video iliyopita tulikuwa tumeshakwisha kuimport image yetu ya logo iwe pale. Kwa nitasema img na nitataja jina la image yangu ni logo.png, na napenda pia kuweka hapa jina as alternative, kwa nitasema Laravel Community Tanzania Hiyo ni endapo image haita load, basi hilo jina ndio litatokea hapo. So tuandike kidogo class ya sifa ya hii image ikaaje hapo, na nitaanza kwa kuandika class na nitaanza na height. Kumbuka namna ambavyo tulistyle logo yetu ile ya pale juu, ndivyo ambavyo tutaboresha kidogo tu hapa kwa kuweka width pia kuwa auto. Nataka nimalize hapa kwa kuandika sasa zile button ya kuzima au kuclose hiyo nani itavyotokea. Kwa hiyo nitasema div na pia nitaandika class, na hapa nitaenda minus margin right kuwa 2, lakini pia nitakuja hapa ndani kwa kuandika button hiyo hapo, na nitaanza kuandika vitu vyake vichache kama type kuwa button. Lakini twende sasa kwenye class, na hapa button yetu itakuwepo ina background nyeupe, pia tutasema rounded kuwa medium, na pia MD, na pia padding kushoto na kulia, padding kushoto na kulia, juu na chini kuwa 2, tutasema iwe ina inline flex. Na pia tutajaribu kuhakikisha kwamba item tunaziweka katikati, nitasema item center na justify pia kuwa center, it is a button. Na baadaye utaona namna ambavyo pengine tunaweza tuka adopt kutumia vitu kama extracted components, kutumia apply kwenye Tailwind CSS pale unapoona kuna components ambazo zinakuwa zinajirudia, kwa sababu sifa tulizoziandika juu pale kidogo zinakaribiana na hiki kitu ambacho tunakiandika. Kwa hiyo text iwe ina gray 400, so to speak. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tutakuwa tuko tayari. Nitaweka hapa span kwa ajili ya vile vifaa vidogo kabisa ambavyo havitaweza. Kwa hiyo nitasema close main menu, na hapa mwanzoni nitakuja nikuonyeshe class yake ili ya SR only, na tunakuwa tumemaliza hapo. Na kwa kumalizia tu tutaendelea hapo heroic icons. Nikija hapa nitarudi kwenye heroic action, na tunaweza tuka search hii button ya ku close ambayo ni hii hapa tu. Tuchukue kwa ka x tu chap ambacho tutakuja tuta paste hapa, na nadhani pia tutakuwepo all set, kwa sababu hizo sifa ilizo nazo ndizo ambazo tunazihitaji vizuri kabisa. Naona tumekamilika vizuri kabisa. Pati ambayo inamalizikia hapa ni kuhakikisha tunatengeneza pia menu kama tulivyofanya kule juu. Kwa hizi menu zitaonekana kwenye design yetu kama inavyoonyesha. Kwa hiyo these are the menu ambazo tunatakiwa kuziweka kwa kumalizia video hii. Kwa hiyo nitarudi hapa na kutengeneza div mpya yenye class kama ifuatavyo. Kwa nitasema class, nitafungua hizo hapo, na pia nitaandika px kuwa 2, p padding top pia kuwa 2, na pia nitasema basi padding bottom kuwa 3, na pia nitaweka space kwenda kushoto, space y sasa, kwa sababu hizi zinashuka chini. Kumbuka y ni kwenda chini na x ni kwenda horizontal. Padding y kuwa 1, na hiyo ndio ambavyo tume structure hapo. Nitaanza kuzilisti zile menu zetu, bila shaka tutakwenda haraka tu, na nitaanza hapa kwa kusema home, na labda nihakikishe hapa ninaweka klasi zake kabisa kwa style hii hapa, hii component. Kwa hiyo tutatumia block. Kwa hiyo kama nilivyo, kwa block element inachukua upana wote wa web page. Kwa hiyo hapo tumesema hii element iwe treated as block, na pia nitasema padding x kuwa 3 na padding y kuwa 2, lakini pia nitasema iwe rounded kuwa MD, na pia nitatumia text ambayo hapa tutaiita kuwa ni text base, ambayo nimekwambia hii ni like default au the Font ambayo inakuwa acceptable across the entire website. Kwa medium pia text. Rangi sasa ya hiyo menu yetu tunataka iwe gray 700, na pia nitasema kwamba on hover, hii item ikiwa hovered, basi tutataka hiyo text ibadilike na kuwa ile background yake sasa ibadilike kuwa gray 900. Gray 900 is a lot, kwa gray 50, lakini sasa text yenyewe on hover, kwa hiyo nitasema hover then text, then hapa nitaweka kuwa yenyewe ndo iwe 900, kwa something like that. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kustyle menu yetu ya kwanza, na zingine zote zitatumia sifa moja. Kwa hiyo nitakuja hapa nita copy then nita duplicate the same kwenye menu zingine. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwa haraka haraka tu hapa nitabadilisha kwa developers, then hapa itakuwepo ni events, then na hapa chini itakuwepo ni blog. Kwa hiyo kuna hizo hapo menu chini kama unavyoweza kuona, na tunataka tumalizie tu hapa kwa kuweka div ya mwisho ambayo itakuwa inataja ile login yenyewe. And actually nadhani pia tunaweza tukaiacha yenyewe kwa sababu nitakuwa ni component ya peke yake. Kwa hiyo nitasema a inaenda haijulikani, then hapa neno lake tunataka iwe ni login, then tuta define some classes ambazo ziko associated na hii hapa. Kwa hiyo hapa nitasema block, na hapa nitasema width iwe full, na pia nitajaribu kuandika px kuwa 5 na py kuwa 3. Vile vile nitajaribu kwenda kusema text ziwe katikati, kusenta hiyo item, na pia font kuwa medium. Kwa hiyo na nimalizie tu kwa kuandika vitu vichache hapo, kama rangi pia ya text kuwa text primary, sasa ile ambayo tumedefine 900, na background kuwa gray by 50%. Wakati nikisema on hover pia tunataka changes zifanyike hapo kwenye background, kwa nitasema background gray, na hapa nitaweka 100. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo tunakuwa tumevifanya mpaka hapo mwisho. Kwa hiyo ngoja sasa tuende kwenye uhalisia tuone kitu gani ambacho kimefanyika. Nikirudi sasa kwenye website yetu nitajaribu kurefresh, na of course utaona zile menu zimekuja, and there's no way that tunaweza tukaiondoa au kuirudisha. So tutafanya kazi kidogo kuboresha hiyo kwenye JavaScript, na JavaScript yetu function itakuwepo ni ndogo tu. Kwa hiyo tutatengeneza methods section kwa kuandika methods, na tutafungua na kuifunga, na hapa tutasema message yetu tuite toggle mobile nav, na nitasema haichukui kitu chochote. Nitafungua na kuifunga, nitasema this dot hidden nav, hidden mobile nav. Kwa hii itatusaidia kubadilisha class tu kwamba saizi iwe none au isiwe na. Kwa tutasema this dot hide mobile nav. Kwa hiyo hiyo ni kama vile inasema the opposite ya kile ambacho kipo. Kwa hiyo nimetengeneza hii hapa, lakini hapa kuna takiwa kuwe kuna section ya data ambapo ndipo tutaweka hii hapa tutaweka hii kazi yetu. Kwa hiyo nitakuja hapa mwanzoni, I mean hiyo variable yetu, kwa hiyo tuta define as in data, na nitafungua nitafunga, na hapa pia ndipo ambapo nitaweka hiyo value mpya. Kwa hiyo nitasema return, then nitafungua, then hapa nitasema ile variable ya hide mobile nav, basi hii hapa at the beginning iwe true. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya.
So kuna maeneo ambayo ninatakiwa niyaweke, na kwa kufanya hivyo tu tunatakiwa tuweze kuona kwamba hii changes tunataka tuziweke wapi. Kwa hiyo nitakuja section ya hapa juu kabisa kwenye pop-up menu, na pale ambapo tunakuwepo tuna ile logo yetu chini pale kwenye MR2 tunataka tuongeze condition hapa na kusema basi hii hapa ikiwa ikiminywa tujaribu kutoggle sasa hiyo mobile nav. Kumbuka ukitoggle mobile nav utaenda the opposite direction ya hicho kitu ambacho kilikuwepo awali. Kwa hiyo kama ilikuwa true itakuwa ni false, kama ilikuwa false itakuwepo ni true. Lakini pia nitarudi hapa juu kwenye pop-up inapoanza na kutaja kwamba tuongeze like a conditional class or computed class ya kwamba hebu angalia bwana hii mobile nav ikoje. Kwa hiyo nitaiwekea hapo condition zake kwamba okay, cut, nitafungua, nitasema hidden, na pia nitaweka yani hiyo hidden class kama itakuwepo true basi hii hapa itaonekana, kama itakuwepo false maana yake hii hapo haitaonekana. Kwa ndo kitu ambacho tunamaanisha hapo, a simple class ambayo inaweza ikatusaidia kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tunataka tumalizie tu hapa juu kabisa pia kwenye ile button ambayo ilikuwa imewekwa, naenda hapa juu. Kumbuka hapa ndipo tulikuwa tuna open, hapa ndipo tunaminya ile button. So we need also some kind of treatment kwenye hii hapa. Kwa hiyo nitakuja pia hapa na kuongeza hiyo file kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo nitakuja hapo na nitasema sasa at click, kwa sababu hapo pia pataminywa. Kwa hiyo nitasema toggle nav. Nafikiri tunakuwa tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nitarudi kwenye website na kujaribu ku reload. So by default imepotea, lakini nikijaribu kuminya, okay, I think there is something wrong. Jaribu tena ku reload. Okay, then nitajaribu kuminya. I think kuna kitu ambacho hakijaenda sawa. Ngoja tujaribu kuangalia kwa pamoja. Okay, na naona tulikuwa tumefanya mistake hapa. Hapa ilibidi tutumie hide mobile nav, na ngoja nikague hapa juu pia. Okay, nimejaribu kuangalia, okay, toggle mobile nav at click. So tukibonyeza tunataka twende tukaiite ile function. I think that's okay. Let's see saizi tunapata nini. Nitajaribu ku reload. Okay, then nitajaribu ku click, there inakuja. Nitajaribu kubonyeza X pia tunaondoka hapo. Kwa hiyo nafikiri kwa time nzuri sana kufanya hii kazi pamoja na wewe. Nafikiri kwenye video ijao sasa tutaendelea kwenye section inayofuata kuhakikisha tunaonyesha hii part ya hapa chini na watu waweze basi kuona direction ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo tujiunge pamoja kwenye section inayofuata. Pia usisahau kusubscribe hapo YouTube at Yesaya Software. Tuonane kwenye video ijayo.